Wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani, habari za asubuhi, habari za Ramadhani. Ninayekuletea kipindi hichi ni mimi Juma Sharifu Makame, na bila kusahau nyuma ya kamera ni Prince Bizo PRCB7 ambaye ndo ananiwakilisha hapa mpaka leo tunakutana tena ndani ya The Planet Media. Kipindi ni Ramadhani na watoto. Bila kusahau lengo letu ni kujua majukumu au changamoto ambazo wanapitia walimu na pia na wanafunzi juu ya kipindi hichi kikubwa cha Ramadhani pia na miezi mingine ya kawaida. Mwalimu, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Juma Sharifu kama nilivyojitambulisha, sijajua mwenzangu unaitwa nani.
Naam. Mimi naitwa Mwalimu Omar Sheha Kombo, nakaa hapa Mkokotoni.
Naam, kwa hiyo hapa ni Mkokotoni.
Hapa ni Mkokotoni.
Sisi ni media ambao tunakuwa tunapitia kila baadhi ya chuo ili kupata kujua changamoto ambazo wanapitia walimu na wanafunzi jinsi katika kipindi kile ambacho wanawafundisha.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji kujua nini changamoto ya kichuo hichi au kilianzishwa vipi mpaka leo kimesimama au kipo hivi, historia yake kiufupi.
Madrasa yangu inaitwa Madrasatil Atfali Mkokotoni.
Atfali.
Madrasatil Atfali Mkokotoni, Msikitini Pwani.
Naam.
Na madrasa hii ilianza mwaka 1987.
Ndio.
1987 ndipo ilivyoanza madrasa hii.
Ndio.
Na ilianza, haikuwa hapa, ilikuwa maeneo yale kule ya uwanja mpira kule.
Uwanja mpira.
Uwanja mpira wa polisi pale.
Hivi. Ndio.
Kwa hiyo madrasa hii ilianza na watoto
Watatu tu.
watatu tu, ikiongoza na mwalimu wetu mkuu akiitwa Maalim Haji Kombo.
Naam, ndio.
Alikuwa akiitwa Maalim Haji Kombo.
Ndio.
Tulianzisha hapo na wanafunzi watatu. Yeye hasa ndo aloanzisha baada ya kuona hali ile na tukashajihika, kwa sababu madrasa zilikuwa hapana hapa eneo hili kipindi hicho. Kwa hiyo tukaungana naye tukaweza kushirikiana na tukaweza kuiendesha hii madrasa.
Ndio. Ndio, mimi kwanza niwape hongera kwa kutengeneza jambo bora, kwa sababu kwa sasa hivi kila tukizungumzia mambo ya madrasa na chuo ndio kitu bora hata ambacho hata Mwenyezi Mungu pia ataenda kutupa rehema zake kupitia jambo hilo, kwa sababu tutakuwa tumewaongoa vijana wengi sana.
Amin. Amin.
Mi labda ningependa tu kujua changamoto labda za wazazi ambao wanaleta wanafunzi wao hapa, kama walimu mnapitia changamoto gani mpaka leo chuo hichi kutoka mwaka gani msema?
1987.
Kutoka 1987 hadi leo 2023 ni miaka mingi sana. Mimi ningependa kujua kuna changamoto gani labda zilikupitieni walimu kama walimu juu ya wanafunzi hawa?
Naam. Kwa kweli kwanza nishukuru kwa kuja kwenu na kuweza kutudadisi hali hii, na si wengi wanahabari ambao wanakuja kututaka mambo haya. Kwanza tunawashukuru sana.
Inshallah.
Na madrasa yetu hii kwa ufupi, baada ya kuianzisha wakati huo, tukawa tunaishi barazani. Barazani, hapa barazani kwenye nyumba ya huyo mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo tulichoamua pale, baada ya kuwa wanazidi wale wanafunzi, tukajenga banda la magogo na makuti.
Sasa.
Tukaweza kuendelea pale mpaka chuo kikajaa kikafurika.
Ndio.
Akatokea Msamaria mwema akanunua eneo hili na kuja kutujengea hapa, tukahama kule tukaja huko.
Sasa.
Sasa changamoto zipo nyingi, na ndo kawaida ya jambo lolote unaloendesha, halikosi fadhila wala hazikosi ubora na wala hazikosi changamoto. Changamoto kubwa zinazotukabili walimu, kwa kweli walimu tunakuwa mara nyingi tuko peke yetu katika kuwaendesha watoto. Tunajitahidi kuwakurubisha wazee, lakini wazee wanakuwa wagumu sana katika kushirikiana na walimu.
Sawa.
Afadhali mwalimu unaweza ukamwita mzazi, Njoo chuoni usikilize angalau kuna nini, taratibu gani. Basi ukiwaita 10 wanaweza wakaja watano, watano hawaji.
Ndio.
Lakini wakiitwa skuli ndio wanakwenda.
Sasa
Kwa hiyo hali hii inatukuta ngumu sana, lakini kwa vile ndio majukumu yetu hatukuacha kufanya jitihada, na mpaka leo ukatukuta ndo tunayo hii madrasa.
hiyo ni kweli, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia anatuambia fanyeni ili niwaekee, na kila ukifanya jema na lenye faida zaidi kwa baadaye, Mungu ndo anakupa nini zaidi.
Naam. Kubwa zaidi, naam.
Unaona? Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kufahamu hilo, lakini pia wazazi tunawashauri pia waendelee kutusapoti kwa sababu sisi ndio wao, bila sisi wao pia.
Naam, wataharibikiwa.
Kwa hiyo mi ningependa kujua labda kutoka mwaka huu
1987.
1987 mpaka leo 2023 kulikuwa ndani ya chuo chako kuna walimu wangapi? Labda wamepungua au wameongezeka?
Walimu madrasa hii tulianza na walimu watatu. Maalimu wetu huyo ambaye ashakuwa marehemu, alafu na mimi Maalimu Omar Sheha, na kuna mwalimu mwenzangu alikuwa anaitwa na yupo mpaka sasa anaitwa Faki Yahya Lada.
Ndio.
Huyo ndo tulioanza naye katika madrasa hiyo. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, mwenzetu yule akachukuliwa na serikali, kwa hiyo masuala yale yakawa kidogo kwake mazito, kwa sababu atakuwa akawa na majukumu mazito.
Huku na huku.
Kwa hiyo tukawa tunaendeleza madrasa hii, mimi kama mwalimu mkuu na mwalimu wangu yule alonitangulia amefariki. Kwa hiyo mimi wale wanafunzi wangu ambao wamekubali kulibeba hili wakawa ndo walimu wenzangu, na kwa sasa tuna walimu hawapungui 4 hapa chuoni.
Ndio. Sawa
Mwalimu mmoja ni mimi ambaye ni mwalimu mkuu, mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Usimcha, na mwalimu mwingine anaitwa Maalim Alawi, na tunaye kijana wetu huyu anaitwa Maalim Machano.
sawa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko watu 4 ambao tunaendesha hii kazi. Wako na wanawake ambao tumewafanya kama walimu, hao ndo wanaosaidia wanafunzi wenza wao.
Ndiyo, sawa. Na vipi, kuna changamoto gani kupitia hao walimu labda, kwa sababu kila tukiangalia kila binadamu anakuwa na majukumu yake ya hapa na pale, tunakuta ni changamoto za wanafunzi kuja kuwasimamia na kuwafundisha na kuwasomesha, lakini pia mtu anakuwa na majukumu yake mengine kwa nje. Je, inakuwaje kupitia changamoto hizo?
Ni kweli na hizo zipo, kwa sababu haiwezekani ukimchukua kijana ambaye anaendesha hapa atakaa mpaka akifikia umri mzuri ambao anatakiwa na yeye awe na majukumu yake, kama atakaa hapa.
Ndio.
Hapana, lazima ataondoka tu. Na washatokea wengi, kwa sababu tulikuwa nao wengi na wote waliondoka kwa sababu ya majukumu, na sasa hivi tunao hawa tulio nao.
Sawa, inshallah.
Na changamoto kubwa hasa inakuja, tunaweza tukapanga vizuri katika system zetu na wazazi, kila mwezi mzazi atoe kiasi fulani, basi ile hela inakuwa haiji kwa wakati, na pesa ile ndio wakati mwingine inapokuja tunapata angalau kuwagaia walimu sabuni, kwa sababu hatuna mfadhili wa kuweza kutugaia kwa kila mwezi.
Chochote.
Yaani kwa ufupi ni juhudi na moyo wetu tu wa kuendesha hili jambo, hatuna tunachokipata hapa.
Ndio bwana, mimi niwapongeze kwa hilo kwa sababu mmefanya jambo kubwa na bado naamini Mungu atawalipa kupitia hili.
Amin.
Mi ningependa kujua tu ndani ya chuo chako labda umeweka madarasa mangapi au uko na mfumo gani wa ufundishaji, labda kuna eji ya kwanza, ya pili, labda.
Ndani ya chuo changu lazima kuwe na eji, kwa sababu wanafunzi wako tofauti. Kuna wanafunzi ambao ndo kwanza wanaletwa, kuna wanafunzi ambao wameletwa lakini tayari washajidhibiti, na kuna wanafunzi makamo na kuna wanafunzi wakubwa. Kwa hiyo chuo changu kina madrasa manne, kina vyumba vinne, na chumba cha kwanza kina wale ambao na wahisi hawa wana mwelekeo na wana uwezo wa kufundisha wenza wao. Chumba cha pili kina wanafunzi ambao wako chini yao, na cha tatu vile vile, na cha nne wale ambao ndo kwanza wanakuja.
Na sawa sawa. Pia nashukuru kwa kufahamu hilo. Pia nitapenda kwenda kuwaona au kupitia kila hilo darasa ili kujua zaidi na zaidi. Lakini vipi kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao una changamoto kubwa kwa wazazi pia na kwa watoto wao, kwa sababu unaweza ukakuta mzazi ana mwanawe anamwacha, anaruhusu anakuja chuoni, lakini akifika mida fulani atataka arudi nyumbani kwa sababu ya majukumu fulani. Je, vipi kwa muda huo, kuna tatizo lolote au changamoto ambazo zinatokea kwa wanafunzi?
Changamoto zipo hizo kama tunavyozielewa, lakini hasa changamoto kwa mwaka huu zimezidi kutokana na hali ya serikali kuwaruhusu wanafunzi kwenda skuli muda ambao sie tunawahitaji, kwa sababu wakirudi skuli, na isitoshe kwa hapa kijijini kwetu skuli yetu ina mikondo miwili. Sasa utawakuta wale ambao wanaoingia asubuhi mpaka saa 4 au saa 5 ndo wanaondoshwa skuli, wale wanalazimika kuja skuli, kuja chuoni saa 6 mpaka saa 8 tunawaondoa. Na wale ambao wanakwenda skuli saa 7 au saa 8, saa 6 wanaingia skuli, basi wale wanalazimika kuja chuoni asubuhi, ikifika saa 4, 4:30 tuwaruhusu ili waende na skuli. Sasa mfumo huu kwa kweli unatuumiza sana, kwa sababu lengo letu hasa ni kuwapata wale wanafunzi ili tukawashajiisha kwa pamoja juu ya masomo yao, halafu mambo mengine yaendelee. Lakini pia tunajali wakati huu hasa hawa wanafunzi wa kike ni watu wanaotegemewa sana majumbani mwao. Kwa hiyo hatuzidi zaidi ya saa 8 tunakuwa tayari tushawaondoa kwa mwezi huu wa Ramadhani.
Ndiyo, mimi nashukuru kwa yote ambayo nimeyasikia, na imani ndugu wapenzi watazamaji wa The Planet Media mmesikia changamoto ya ufundishaji wao.
Na
Lakini pia ningependa kwako mwalimu, kama una maoni yoyote au una changamoto yoyote kuambia watazamaji wa The Planet Media na Waislamu wengine kwa ujumla, kama kuna kitu labda tunahitaji kusaidiwa katika madrasa yetu au kuna chochote kile ambacho unahitaji kuwaambia wana.
mimi kwanza nawaambia wazee kwanza, wazee wote, sio hawa wa kijijini petu tu, wazee wote wa sehemu zote, lazima tuwajali walimu wa Qur'ani, kwa sababu wameacha shughuli zao, wameacha kila kitu chao, wanashughulika na watoto wao. Na hasa wakati wetu huu tulionao, dunia imeharibika, watoto wanaharibiwa bado wadogo sana. Lazima washirikiane na walimu ili wajue mazingira yao wanafunzi, na waweze kuwa watoto bora huko tunakokwenda. Hilo moja kwa wazee. Na pia nawaambia wazee, kile ambacho kinapangwa na walimu kwa maslahi ya watoto wao pamoja na walimu pamoja na wazee, basi kitekelezwe.
Sawa sawa.
Kitekelezwe. Kama ni unampa mtoto kila siku hela ya kwenda skuli, basi mwalimu akikwambia mwezi toa shilingi 100, basi utoe ile shilingi 100 ili isaidie pale chuoni, ili jambo letu hili la gurudumu liende vizuri.
Ni kweli.
Hayo ndiyo maoni yangu. Pia nawaambia wote wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo ndani ya maisha yao, basi wajaribu sadaka zao kuzitoa sana kwa walimu. Hii itawasaidia wao hapa duniani na kesho akhera tunakokwenda. Walimu wanadhalilika, walimu hawatazamwi. Na serikali pia tunaiambia kwamba ifanye mazingira mazuri na walimu wa vyuo vya Qur'ani wawatazame kwa jicho zuri, kwa sababu wao pia ni wadau katika nchi hii. Hiyo ndo maoni yangu mimi.
Inshallah mimi nashukuru pia kwa hilo. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, nadhani umesikia maoni na maombi ya mwalimu hapa. Kwa hiyo alichokiomba kikubwa ni kwa wazazi, kama unaweza kumpa mtoto shilingi 500 ya kwendea skuli kila siku, basi kwa nini unashindwa kumpa mtoto shilingi 100 tu ya mwezi mzima kwa siku ya kuleta chuoni ili kuwapa faida na kuwaendeleza walimu, kuwapa moyo wa kuendeleza kusomesha. Lakini pia akaomba juu ya serikali ambapo wanatoa misaada yao kuleta ndani ya vyuo vyetu au madrasa hizi, kwa sababu ndio kila kitu kwa baadaye. Lakini pia kwa Waislamu wote na kwa ujumla aliomba kwamba wanapokuwa na misaada yao basi ni kuja kutusaidia sote kwa ujumla. Kwa hapo sina mengi zaidi, twende ndani tukashuhudie ili twende kwenye lengo husika. Kipindi chetu ni wa Ramadhani, na watoto. Ninayekuendeshea kipindi ni Juma Sharif Makame, bila kusahau nyuma ya kamera kuna Prince Bizo PRCB7, Mr mwenye saba saba zake nyingi. Twende tukaone. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Wa ana alhamdulillah. Naam, karibu ndugu mtangazaji. Hii ndiyo madrasa yetu, na hapa tulipoingia ni chumba chetu cha kwanza ambao tuna wanafunzi wa kike na wa kiume. Wanafunzi hawa ndo nahisi kwamba ndo wakubwa na wenye uwezo wa kuwafundisha wenza wao. Kwa hiyo kwa kuwakaribisha, ndugu mtangazaji, tutasoma kasida ili kuwakaribisha wanahabari wetu.
Ndio, mimi nashukuru kufahamu kwa hilo. Kwa hiyo tungeona hicho ambacho kimeandaliwa na walimu kwa wanafunzi wetu ili kuonesha watu nini ambacho wanakifanya walimu na wanafunzi kwa ujumla.
Kwa hapa sisi masomo yetu kama yafuatavyo. Tunasoma Qur'ani matini, Qur'ani tafsiri, tuna sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna hadithi na mambo mengine mengi mengi. Na kwa leo tumeandaa, Sheikh Machano, tafadhali hebu tutajie mambo gani ambayo tumeandaa kwa leo.
Katika ratiba yetu tuliyoandaa ya kusoma leo hapa ni kama ifuatavyo. Kwanza tutaanza na Qur'ani ufunguzi, kukaribisha. Kwanza Qur'ani ni ambao katika mwezi huu mwezi wa Ramadhani huu Mungu amejalia kwamba ndo ameishusha Qur'ani. Kwa hiyo mwanzo tutaanza na Qur'ani ufunguzi. Baada ya kutoka hapo tutakuja na kaswida ya kukaribisha wageni wetu rasmi. Baada hapo tutakuja na Qur'ani tafsiri, na tukitoka kipengele hicho tutakuja na kipengele cha hadithi, na baada kutoka kwenye kipengele cha hadithi tutakuja kwenye kipengele cha tauhidi, na baada kutoka kwenye kipengele cha tauhidi tutaingia katika kwenye kipengele cha sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada kutoka kwenye kipengele hicho tutaingia kwenye kipengele cha lugha, na baada kwenye kipengele hicho tutaingia kwenye kipengele cha fikhi, na baada hapo tutasoma dua, na mwisho tutawamalizia na kasida ya ufungaji wa masomo. Hiyo ndio ratiba yetu tuliyoiandaa kwa leo katika madrasa yetu hapa. Nadhani mwalimu umeifahamu vizuri na wanafunzi wameshaielewa, na natumai wanafunzi wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo uandaji wao ndio utatupa manufaa ya kuitangaza hata hii studio yetu na kuendelea kujulikana mbali zaidi. Nadhani mimi nifikie hapo, nirejeshe muhtasari kwa maalimu hapa.
Inshallah.
Haya. Kwa hiyo ndugu watangazaji, kwa sasa tutamsikiliza mwalimu na tutamsikiliza mwanafunzi ambaye atatusomea Qur'ani mata yasara.
Naam.
Naam, karibu mwanafunzi wa kutusomea Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Yusuf Ahmad Rubea, askudu fi Mkokotoni, adrusu fi madrasatul atfali Mkokotoni, wa fi hadha alwaqti aqra Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Mashallah, mashallah. Basi tungeomba tumpongezeni kwa sababu alichokifanya ni kikubwa zaidi.
Mashaallah. Haya kakae mjomba eh. Naam mwalimu, tunaendelea na nini hapa?
Naam, tukiendelea na
Malaika wake mtume wako wawili, wakamfunika kichwani, wakamfunika kichwani chumwa Rasuli. Jua likiwaka huwa huwa lisimuasili, popote endapo mtume hufunikwa awa kivuli chema.
Hadija kaona malaika wake mtume wako wawili, wakamfunika kichwani, wakamfunika kichwani chuma Rasuli. Jua likiwaka huwa huwa lisimuasili, popote endapo mtume hufunikwa Allah kivuli chema.
Hadija kaona malaika wake mtume wako wawili, wakamfunika kichwani, wakamfunika kichwani chumwa Rasuli. Jua likiwaka huwa huwa lisimuasili, popote endapo mtume hufunikwa awa kivuli chema.
Hadija kaona malaika wake mtume wako wawili, wakamfunika kichwani, wakamfunika kichwani chuma Rasuli. Jua likiwaka huwa huwa lisimuasili, popote endapo mtume hufunikwa Allah kivuli chema.
Badira tamami Muhammad,
Badira tamami Muhammad,
Badira tamami Muhammad,
Badira tamami Muhammad,
Muhammad Habibi Rahman Saidina Arabi wal Ajam wa Almadrasatul Asfali Mkokotoni Zanzibar, Tanzania. Nuru, nuru
ya mtume mwema, ya mtume mwema Mustafa ilipodhihiri.
nuru, nuru
Ya mtume mwema, ya mtume mwema Mustafa ilipodhihiri.
ikadhagadhika
Maka na Madina,
iliyojengeka,
watu waliowema.
ikadhagadhika
Maka na Madina,
iliyojengeka
watu waliowema.
na Mama Amina
Alifarajika
kwa nuru njema,
iliyomfika,
na Mama Amina
alifarajika
kwa nuru njema
iliyomfika.
ikaja shani
Ya wetu nabia
Mola mtukufu,
aliyetukuka,
ikaja shani
ya wetu nabia
Mola mtukufu.
aliyetukuka.
Leo leo
Tuko hadharani, tuko hadharani, Mustafa tunamsalia.
leo leo
Tuko hadharani, tuko hadharani, Mustafa tunamsalia.
sote kwa pamoja.
Baada ya kupata kaswida hiyo nzuri kutoka kwa wanafunzi wetu, nadhani tumesikia vizuri. Tunaendelea mbele na Qur'ani tafsiri. Kwa hiyo faliyatafadhal mwanafunzi aje mbele kutuwakilisha inshallah.
Rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ismi Yakub Hafidh Makame.
Ismi Hamid Juma Yunus.
Askunu fi Mkokotoni, adrusu fi madrasatu al-Atfal Mkokotoni, wa fi hadha alwaqt akrakum Quran tafsir. Tafsiri ya aya ambayo inazungumzia juu ya watu wenye imani ya kweli na malipo mema atakayoyapata kutoka kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu anazungumzia watu hao wenye imani ya kweli katika Suratul An'am aya 82 pale aliposema: Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Wale ambao wameamini hawakuchanganya imani zao na shirikina, hao ndio watakaopata amani na hao ndio watakaoongoka.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye pia alituhusia kuwa Tujiepushe kuchanganya imani zetu na ushirikina, kwani yule atakayekufa na kumshirikisha Mwenyezi Mungu atapata dhamana kubwa kuingia peponi siku ya Kiyama. Ushahidi wa maneno hayo ni pale Mtume aliposema, man mata, la yushrik billahi shay'a,
yule atakayekufa, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote,
faqad gharama Allahu alayhi nar,
kwa hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia moto mtu huyo.
Hivyo pia tukimbilieni kutenda yaliyo mema na tujiepusheni na shirki aina zote, ili tukazipate rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusanya washirikina kisha atupe katika moto na ambiwe, waiteni waja wako kwenu wale mliofanya kuwa na shirika zangu mlipokuwa duniani. Washirikina siku hiyo watakosa kwa nusuru na watakuwa katika adhabu chungu imidhayo. Wa ilahunna wa hadha, assalamu alaikum alafu amikum.
Inshallah, inshallah, inshallah. Hebu tuwapongezeni kama tulivyowapongeza wengine ili na wao wajisikie huru.
Naam, tunashukuru wanafunzi kwa kutusomea Qur'an tafsiri. Nadhani tumesikia ujumbe mzito. Allah anasema kwamba yeyote atamshirikisha Mwenyezi Mungu na akafa hadi bado yuko katika ushirikina, basi dhambi hiyo hamsamehe na atamtupa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto huo insha Allah. Tunaendelea mbele bila kutupa muda, tunaendelea na kipengele chetu cha hadithi. Kwa hiyo wale wanafunzi wanaosoma hadithi insha Allah waje mbele kutuwakilisha insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Ismi Warda Muhammad Suleiman. Ismi Maimuna Heri Juma. Askunu fi Mkokotoni. Adrusu fil madrasatul atfali Mkokotoni. Wa fi hadha alwaqti akraukum hadisi. Hadithi yenye umuhimu juu ya mzazi kumfunza mtoto wake tabia njema.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie juu yake.
Ma nahla walidu, waladahu,
hakufunza mzazi kumfunza mtoto wake jambo lililo bora kuliko adabu nzuri.
afdalu, min adabin hasan, Rawahu al-Hakim.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Hakim.
Wa sadaqa Rasulullah,
na amesema kweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba mzazi anao wajibu mkubwa juu ya kumfunza mtoto wake tabia njema, na hayo ndiyo mafunzo bora kwa mwanawe. Mwenyezi Mungu amelithibitisha hilo kupitia kwa Lukmani pale alipomwambia mwanawe,
Wazkala Luqmanu libnihi,
na zama alipomwambia Lukmani mwanawe, na hali ya kumpa wasia, ewe mwanangu, usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa hakika shirki, ni dhulma kubwa.
wa huwa ya'dhuhu, ya bunayya, la tushrik billahi, inna shirka, la dhulmun adhim, Wa sadaqa rasulul azim,
na amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu. Hivyo kupitia aya hii inatupasa kuwafunza watoto wetu tabia njema, kwani hakuna mafunzo yaliyo bora kuliko tabia njema. Wa ilahunna wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fi. Mashallah. Asanteni jamani, hebu ngoja kwanza tuwapongezeni hebu kama wengine. Hamuoni choyo? Naam. Barakallahu khair. Na Mungu atupe heri, na sisi atupe. Mashaallah. Haya, twendeni tukakaeni jamani. Naam.
Inshallah, kwa baada kutoka kwenye kipengele cha hadithi, jamani, hadithi nayo tumesikia vizuri kwamba jamani, tunatakiwa kila mmoja awe mzazi amchunge mtoto kwa kumfanyia mambo mazuri, lakini nawe mtoto pia una haki kwa mzee. Kwa hiyo ukiona unakosa radhi kwa mzee, basi umekula hasara. Na Allah amesema yote ambaye ataasi wazazi wake wawili, basi kwanza Allah kabla kumfanyia mambo mabaya huko akhera, anamlipa hapa hapa duniani kabla kufika huko.